Hujambo mtazamaji wa Focus News popote pale ulipo. Karibu katika makala Mseto, makala ambayo inaangazia mada mbalimbali katika jamii. Katika kipindi kilichopita cha makala Mseto, mpenzi mtazamaji wa Focus News, tuliangazia kuhusiana na Ujerumani, nchi ambayo kuendesha baskeli ni jadi na kwamba hata kwa matajiri utawashuhudia wakiendesha baskeli. Leo katika makala Mseto tunaangazia baskeli ya kwanza duniani. Je, ilivumbuliwa mwaka gani? Na mvumbuzi wake ni nani? Na ni nini yalikuwa ni malengo yake mahususi kuvumbua chombo hicho? Jina langu ni Deo Kaji Makomba, makinika nami mtazamaji wa Focus News. Baskeli ya kwanza duniani ilitengenezwa na Karl Drais, raia wa nchini Ujerumani, mnamo mwaka wa 1817. Huyu alikuwa askari wa msituni ambaye alikuwa na elimu ya fizikia na hesabu. Mwaka huo Drais aliendesha kwa mara ya kwanza mashine hiyo aliyoipa jina la Laufmaschine. Kwa mujibu wa Drais, aliendesha baskeli aliyoivumbua ya magurudumu mawili maili 5 kutoka katikati mwa mji wa Mannheim na kurejea katika muda wa chini ya saa moja. Ilikuwa baskeli bila pedeli au vikanyagio kwa ajili ya kuifanya baskeli hiyo iweze kwenda, lakini mtu alihitaji kutumia miguu yake kuisaidia kwenda. Ilikuwa yenye kasi kuliko kutembea. Na yeye mvumbuzi mwenyewe Drais aliita Laufmaschine, yani mashine iliyokimbia Ujerumani. Lakini vyombo vya habari vya wakati ule viliita Draisine kutokana na jina lake. Kilichomsukuma kuvumbua baskeli hiyo kimeelezwa kuwa ilikuwa ni kukabiliana na mgogoro wa kimazingira uliokuwa umetokea wakati huo. Alitaka mbadala wa kutumia farasi ambao walikuwa wakitumiwa siku hizo kwa ajili ya usafiri. Miaka miwili kabla ya uvumbuzi wake, mlima Tambora ulilipuka na kuubadilisha ulimwengu. Jivu la volkano lilisababisha kutoonekana kwa jua mnamo mwaka wa 1816 na mwaka huo kupewa jina la mwaka bila jua, na kulitokea njaa kubwa duniani. Farasi wengi walichinjwa kwa sababu palikosekana chakula cha kuwalisha, na wakaliwa na wafugaji wao kwa kuwa nao pia walikuwa hawana chakula. Karl von Drais alitaka kukitumia kifaa chake bila ya kuwahusisha farasi na wanyama wengine ambao walikuwa wameangamizwa na njaa iliyokuwa imetokea wakati huo. Drais aligundua kuwa kwa kuweka magurudumu katika frame za mbao alizokuwa ametengeneza angefanikiwa kuipanda na kuidhibiti. Lord Arthur aliandika kupitia jarida la Tree Hugger kuweza kufika katika shamba lake na kufanya shughuli zake bila ya kuchoka kulifanya Laufmaschine kuwa baskeli ya kwanza duniani. Na hapo ndipo kifaa hicho cha usafiri kiliendelea kuimarishwa na kuboreshwa, na hatimaye sasa tukishuhudia baskeli za aina mbalimbali zikitengenezwa na mataifa tofauti tofauti kwa ajili ya kutumia kama usafiri na wengine kuzitumia katika michezo ama mashindano mbalimbali ulimwenguni. Kumekuwepo na aina mbalimbali ama tofauti tofauti za baskeli, na ukikumbuka kwa miaka ya nyuma kwa hapa nchini Tanzania kulikuwa kuna baskeli kama Shanshan, Gazebo, Raja na zinginezo nyingi. Je, una maoni gani kuhusiana na makala hii Mseto, ambapo hii leo tumeangazia baskeli ya kwanza kuvumbuliwa duniani? Acha komenti yako hapo chini nasi tutayasoma maoni yako katika makala Mseto ijayo. Na pia usiache kusubscribe katika chaneli yetu ya Focus News kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari kemkem, ikiwemo matukio mbalimbali ya kisiasa, kijamii, michezo na burudani. Jina langu ni Deo Kaji Makomba. Hadi wakati mwingine, asante. Endelea kuwa nasi ndani ya Focus News.